Na kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga anawataka vijana kujiunga kwenye vikundi ili kuwawezesha kupata fedha zitakazowasaidia kuanzisha miradi itakayowafaidi maishani. Akizungumza kwenye hafla ya kupokeza kikundi cha walemavu wa ngozi kutoka eneo bunge la Mlima Elgon hundi ya shilingi 100,000, Wambilianga anasisitiza vikundi vitasaidia vijana kujitoa katika lindi la umaskini, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. Kwa mengi zaidi, wacha tupate usemi wa kiongozi huyo.
Youth group, na hawa ndio naongea nao, wana youth mko hapa. Nyinyi ndio mjajipanga. Fanya mwingia kwa kikundi mfike watu 100. Bora isikuwe na wavulana peke yao, ikuwe na wavulana na wasichana. Fauli lisiana. Na kwa hiyo pia tukuwe na mmoja ama wawili ama watatu wako na disability. Hiyo ina qualify kwa youth group. Mkiandika proposal mlete kwa mama. Hata mseme mnataka tukuosha pikipiki. Sinawaletea mashine. Na hiyo mashine mkiosha pikipiki pesa hairudi kwa mama, pesa inakuwa hiyo kikundi. Nyinyi sasa mnanunulia kwa toa wakina madhe chai. Ndio maana nawasihi mtengeneze youth group na mregister. Kuregister kikundi ni shilingi 1000 tu. Kama mko watu 100, si kila mtu anatoa shilingi 10 10. Hiyo mnaweza shinda. Kama hawa wamejiregister, walitoa yao. Certificate yao imekuwa wapi? Hii ni certificate registered. Na ni ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Na nyinyi vijana je, mnaweza shinda kufanya hii? Kama hao wanaweza fanya kitu kama hii. Sasa nawasihi vijana wetu tusitembee kufanya maneno ya maovu maovu, tufanye mambo kama haya.
Hii ni kikundi kimoja Mount Elgon ambayo kilianza kwa sababu ile mambo ya Tanzania, na tukakuja pamoja tukasema watu wetu watakaa vipi. Ndipo tukatengeneza certificate, tukakaa pamoja tukasema wacha tujuliane hali.
The speech.
Ndio maana leo hii Mama County umefika kwa hii kikundi ambayo kinaitwa Mount Elgon Albino Group, kinakaa hapa Cheskaki na mimi ndio chair wao.
Hao watu wangeuzwa. Hao watu hawakubali kutembea katika jua. Umewaletea kitu kizuri, unajua kwamba watafanya biashara chini ya mavuli, chini ya ambao hakuna kile ambacho kitawaguza.
Mimi nataka kushtumu msichana mmoja ambaye anatafuta kura kwa hii kaunti na alianguka. Wakampea kiti hapa akakataa ati anaenda kuwa waziri. Waziri nao wakafutilia mbali na majenzi, si mnajua? Saa hii anatembea kusema kwamba mama anaenda kwa kikundi akiwapea cheki anaomba shilingi 30,000. Mimi naweza pea hawa cheki 100,000 nirudi tena niombe 30,000? Hapana. Hiyo uongo mkanushe na mwakataza, kwa sababu mimi nikipea hawa cheki na wapea mpaka transport ya kupeleka hiyo cheki. Anakuja mwingine anasema ati mama atarudi atusaidie 30,000. Hiyo uongo, akikuja hapa mwambie huyo msichana muende mfanyie biashara. Vile mko hivi, sio hawa peke yao, ni kaunti Mount Elgon nzima. Na ni wengi kabisa, sio hao mnaona hapa. Wanachukua pesa kidogo kidogo, kama amekopa 2,000 aenda auze ndizi, akilipa hiyo pesa analipa na bili ingine.